Cho. Ah, ujambo?
Jambo, shikamoo.
Ah, marhaba. Ah, mamako yupo?
Ndiyo.
Mimi ndo baba yako.
Baba yangu? Mimi mama ameniambia sina baba.
Kakwambia huna baba?
Ndiyo.
Wewe si ni Selemani Zuberi?
Mimi naitwa Selemani Machete.
Ina maana wamekubadilisha hadi jina? Ah, binadamu kweli ni wabaya. Machete ni babu yako. Yes, ni babu yako. Nimekumbuka. Machete ni baba mzazi wa mama yako ambaye wewe ni babu yako. Sawa, hamna kitu kilichoharibika. Mwanangu, mimi nilitoka nikaenda mbali kupambana kwa ajili yako. Hebu unajua baba lazima awe na vitendo kidogo muda mrefu. Hebu shika hata hii hata.
Ila mimi nini? Kwanza mama kaniambia nisipokee hela kwa watu nisiowajua.
Ninakupa hela unakataa. Mwanangu, hizi hela ndo zilisababisha mimi nikaenda kukaa mbali na wewe mwanangu. Nilienda kupambana ili mradi mwanangu uje upate mafanikio mazuri kwa sababu ya mimi baba yako. Ila kwa sasa nimerudi ili nikuchukue mwanangu, twende tukaishi wote.
Kama babangu mdoto alikuwa wapi?
Mwanangu, ni kweli mimi niliondoka mbali na wewe mwanangu kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha, na ile nilolisema sasa, kesho na kesho kutwa ukikua utakuja kujua nini mimi baba yako nilikuwa ninamaanisha. Sawa mwanangu, nimerudi ili nije nikufuate mwanangu, twende tukaishi maisha yetu.
Mbona rafiki zangu baba zao wanaenda kutafuta maisha na wanarudi wanakaa nao?
Ah, ni kweli rafiki zako wao baba zao ofisi zao ziko hapa hapa na kipato chao kilikuwa kinapatikana kiwepesi, lakini mimi baba yako nilikuwa napata wakati mgumu wakati niko hapa, hivyo ikabidi nitoke niende kwenda kupambana, na nikiamini kabisa kwamba nitaenda na nitarudi na nitakufuata wewe mwanangu, eh? Na leo ndo nimekufuata mwanangu.
Kwenda ulishinda kujenga ofisi zako hapa karibu na mimi, ukaamua uende kujenga huko. Wewe nadhani utakuwa unanitania. Jamii niende ndani.
Shemeji, wewe baba yako huyu. Wewe kwema?
Salama bwana, kwema bwana shemeji.
Ah, si tuko salama.
Za siku bwana.
Tunashukuru Mungu bwana. Ndio.
Nimefurahi kukuona shemeji yangu.
Sasa ndo amemfuata Sele?
Nimemfuata mwanangu.
Wewe sijui kama mama yako atakubali wewe. Na hata mimi mwenyewe siwezi kuliafiki. Kani mimi nilikuwa nanenepa, mimi sasa hivi nimekonda. Yaani ukaamua uondoke, ukaacha katoto kachanga. Sasa hizi unakuja na kipara chako eti nataka nimfuate Sele. Yule mtoto yule amenisumbua. Na kama unavyojua mjomba ni mama. Niligeuka kuwa mama. Katoto akataki maziwa ya mama. Mimi nikawa nalazimika kununua maziwa ya dukani. Mpaka nimefilisika, hata shilingi 10 sina sasa hivi. Afu sasa hivi unajua mtoto kusoma kuni. Karibu kwanza nakataa maziwa nikanunua dukani, nikaona hapa bora nifuge ng'ombe. Nimefuga ng'ombe, haya kanatakiwa kaende shule. Kwenda shule nimeuza ng'ombe, mtoto kaenda shule. Hivi wewe sasa unaweza ukatuambia nini? Labda uwe na hela.
Ah, hivi ulivyopita hapo nyuma hujaona gari hapo?
Gari. Hilo gari hapo nyuma ni la kwako?
Ya, la kwangu.
Wewe bwana, mtoto ni damu yako. Usiache damu yako. Watu mahospitali, makanisani, misikiti, watu wanaimba damu yako ni yako. Umerudi upya baba. Hii gari ni yako, kumbe ni ya kwako hii gari bwana.
Nimekuja vizuri.
Sasa ungesema mapema, mimi nakaa nahangaika nahangaishana na mtu mwenye gari. Ah, nisamehe bwana. Sawa. Ila nimetumia gharama ndugu yangu, kichwa kikawa kinaniuma muda wote. Sawa, sawa tajiri, nadhani tunaelewana. Mtoto tutakupa. Lakini umesikia? Ah, we gari lako kweli msinkana ongea najipotezea muda tu lako gari.
Ya, la kwangu. Ulisi wa mwanangu Sele ule.
Ah, basi ngoja nikatoe taarifa. Wewe mimi ninapopenda gari wewe.
Basi shemeji, nakutegemea bwana.
Mama, hivi ananiambia sina baba eh? Mama.
Sele, si unaniona mimi naangalia TV? Hebu kuwa na adabu.
Mama, mimi nakuuliza na maana yangu. Kuna baba mmoja amekuja hapo nje. Hapa ana nywele na kipara hivi. Alafu anasema eti ni baba yangu.
We Sele, unasemaje?
Nimemwona kuna mtu ana nywele anasema eti ni baba yangu.
Wewe, si nilikukataza kuongea na watu barabarani?
Mama, sasa hapo barabarani si nje tu hapo.
Kwanza yupoje? Ni mnene mnene hivi?
Ndio.
Ana vindevu ndevu hapa.
Eh.
Sele, utakuja kukamatwa vibaya wewe. Kuna chinja chinja siku hizi. Si unanielewa? Hivi nilivyokukataza ukunielewa au? Sinaongea na wewe, ubishi tu. Hivi Sele, ujue mimi mama yako, si ndio?
Ndio.
Mimi nikikukataza kuongea na watu barabarani ninamaanisha yule ashawahi kukamata watoto wadogo akawajaza kwake hivi. Anawatumikisha. Alafu pia anachinja watoto, ana historia mbaya hapa mtaani. Wewe mwenyewe umebahatika tu kuachiliwa. Yule ni mtu mbaya mwanangu. Siku nyingine ukimwona kimbia, ataita mwizi, mwizi, watu waje wamkamate. Sele, naona unanipanda kichwani. Unanipanda kichwani.
Hey, jamani kuwa ni makini basi. Mbona neema zimeshaanza kumiminika afu nyie mnarumbana? Vipi nyie? Mbona mnakuwa mweleweki? Aisee bwana, kumbe ulipiga bakuli teke kopo la hela bwana. Babake na Sele ana gari. Ndio, ana gari, wewe kataa hivyo hivyo. Sema kuanzia sasa hivi mie ndiye dereva wako wa gari la baba yako. Umesikia Sele? Asikujaze mama yako. Baba yako ana gari na ni tajiri. Usije ukajaze tu, huna baba. Uongo.
Alafu we Steve, sitaki usiniingilie, usimfundishe mwanangu tabia mbaya. Upoje? Mwanangu, nisikilize, mimi ndo mama yako. Nimeshakwambia huna baba. Umenisikia?
We baba unaye. We baba unaye tena baba mwenye gari. Sio baba tu, una baba mwenye gari. Wasikudanganye mdogo wangu. Mimi napenda gari wewe. Oke, mimi niko na gari wewe, mimi gari. Nji, we gari uva masiana. Fasiana gari.
Embu, Sele, huyo mtu yuko wapi?
Alikuwa hapo nje.
Hapo nje.
Eh.
Waita mtu nasema bosi babako. Kamza yeye. Taratibu sasa unafanya maasira yako, umesikia? Tumewini, nipe tano. Weka tako hivyo hivyo. Akiona cha mtema kuni. Yesu! Sasa. Ngoja nikupokelee zawadi hizi.
Sele, ujambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba. Vipi, mbona unakuwa mnyonge namna hii?
Anko, mkumbuke mama ameniambia nini? Na wenyewe ulikuwepo, eh? Anko, mimi kiustaarabu naomba nirudi nyumbani.
We mtoto wewe, mbona kuwa huna adabu wewe? Ngoja nitakaombea msamaha mimi bado katoto. Sijui kama ilisi hasira kwa nani. Wewe sasa wewe unaacha hasira hivyo za ovyo ovyo. Mambo ya hasira hasira huko nyumbani, sawa? Nisikilize mimi mjomba wako. Sawa? Mimi mama yako ujue unavyokuwa unajiropokesha ropokesha tu kijinga jinga hivyo. Hizi zawadi zote unafikiri sasa turudishe? Kiendacho kwa mganga maana yake kirudi, si ndio? Eh? Hebu sikiliza. Huyu hakuwa na shika. Shika. Shika.
Labda mwanangu Sele, nikwambie kitu kimoja. Hivi upendi kuona familia yako imekamilika eh? Tunatoka mimi na mama yako pembeni, tunaenda wote bichi, tunaenda sinema, upo katikati mwanangu unabembea namna hii, kama upo kwenye bembea, hufurahii kuona mambo kama hayo?
Anataka lakini ni roho yake. Ngoja nimsemee michawa wake ndugu. Ili nitalisimamia. Nitahakikisha wewe kila kitu kinakwenda sawa, na huyu ni mtoto wako, ni damu yako. Unajua nikifikia wewe ni damu yako inaniuma. Nitakutendea haki baba. Sawa. Wewe
Hivi Sele,
naomba uelewe na iwe mara ya mwisho, sawa? Ukimuona huyu mtoto mkome kama kituo cha polisi. Wewe ni nini usichoelewa wewe?